Asham TZ YouTube online channel, kama bado hujasubscribe, nikukumbushe mtazamaji wa channel hii pendwa, basi subscribe ili upate mambo mbalimbali ikiwemo michezo, siasa, burudani, matamasha mbalimbali na exclusive mbalimbali. Lakini katika siasa tunaona sasa hivi kuna baadhi ya mataifa yashaanza kuingia na hofu, na mojawapo taifa kubwa duniani na mgogoro kama ulivyokuwepo sasa hivi, mgogoro unaoendelea sasa hivi kati ya Irani na Marekani na Israeli, na tayari sasa hivi Donald Trump kashaanza kuingia hofu. Hii vita kaiona vita inaweza ikawa kubwa na Wairani wale wanasimama mkali, lakini hofu yake unaona alivyoingiza, kagundua kweli mlango wa Hormuz ukifunga, kuna baadhi ya asilimia za mafuta zitafungwa hazipiti pale, na inaweza kapelekea tetemeko la kiuchumi la dunia. Sasa basi, kupitia mlango wa nyuma, haendi direct, ila kupitia mlango wa nyuma anachochea China, Japani na South Korea na North Korea. Ni nchi hizo anazitongoza au anazishawishi, hali ya kuwa anajua kabisa hawa mojawapo anawezekana kama maadui wake kwa mlango wa nyuma, sio direct. Kama Korea Kaskazini ni nchi mojawapo ambaye sio rafiki sana wa Marekani, lakini anazichochea, anaziambiaje hizo na mojawapo zifanye ushawishi wake kwa Irani, zimshawishi Irani au zimwambie Irani aondoe vikwazo katika mlango wa Hormuz, mlango wa bahari wa Hormuz, ili mradi meli za mafuta pale zipite bila wasiwasi na watu waweze kufanya biashara duniani ya mafuta, kwa sababu anasema yeye kwake yeye anapata asilimia chache sana ya mafuta yanatoka katika mlango huo, asilimia ni chini ya 10, asilimia sijui tatu mbili tano, yani asilimia chini ya tano, lakini mataifa hayo ya Asia yanachukua asilimia nyingi sana za mafuta kutoka katika mlango huo, na kweli kutoka kwa mlango wa Hormuz, eneo la Hormuz na China, nchi za Asia ndo zinafaidika sana kutoka na mafuta hayo, na mafuta yake yanayotoka pale Katari, Kuwait, Saudi Arabia na hiyo Irani yenyewe, mafuta ni quality kubwa sana, na nchi ambazo zinafaidika hizo mojawapo zinafaidika na mafuta hayo, zinafaidika na gesi. Kwa hiyo Marekani baada ya kuona yeye kashindwa, anaziambia nchi za Asia kwa mlango wa nyuma kuwa na hizo nazi fight against Irani. Je, tuone Waasia watakuja hivyo au watampinga Marekani kama kumfanya adui yake wa mlango wa nyuma, kwa sababu mtu kama South Korea anatamani vita itokee, alafu watu wamuunge mkono Marekani na yeye amuunge mkono Irani. Na ndio maana North Korea wali baada ya kutokea ile vita, rais wao amesema atakayemkosoa Muhammad, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au atakayekosoa Uislamu anapata adhabu kali North Korea. Kwa maana gani? Maana yake anaunga mkono Waislamu. Waislamu kwa nini anaunga mkono? Mojawapo ambaye nchi ya Kiislamu ni Irani. Umeona? Kwa maana hiyo ni direct ambaye anampinga Marekani indirect. Kwa mlango wa nyuma anampinga, lakini Marekani sasa hivi kaya juu anaanza kuwatongoza haya mataifa kuambia kuwa wao wenyewe wapambane kutokana na mlango huo unaonufaisha zaidi kwao. Je, inakuwaje? Kwa sababu China je, wana deposit kubwa ya mafuta, Japani wana deposit kubwa ya mafuta, hiyo Korea yote kwa ujumla, South na North wana deposit kubwa ya mafuta. Lakini kwa ujumla nchi za Asia je, zina uhifadhi mkubwa wa mafuta? Na je, zinaweza kupata mafuta sehemu nyingine kwa wingi? Na kama sio hivyo, basi vita itakuwaje? Je, watasikiza Mwirani anataka nini kwa mpaka sasa hivi asikilizwe na yeye vikwazo vyake? Na kikubwa Marekani hataki kumsikiza Mwirani, na Mwirani anataka nini? Na shida ndio hiyo hapo. Sasa hivi tuendelee na unaendelea kupata update mbalimbali kutokana na mataifa hayo hapa hapa na exclusive mbalimbali. Nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe, basi subscribe, pia bonyeza alama ya kengele, allow notification ili upate taarifa zetu pale tunapopost katika channel yako hii pendwa Asham TZ, always available. Salute kwako.